Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanapata maswali mengi sana mitandaoni kuhusiana na kuondoka kwa Jean Othos Baleke kuelekea Kongo na ikiaminika kama ameondoka jumla arudi Simba Sports ni meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ally, ambaye leo baada ya kurejea kwa Othos Baleke akampandisha jukwani wakati wa kutambulisha kadi mpya za wanachama na kusema maneno haya.
Rejea tena. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Walosema hatarejea tena, walosema ametoka kwa mkopo. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Na Tanga atakuwepo. Che Malone, tuseme wote Che Malone, Che Malone, Che Malone, Che Malone. Sasa niwaambie tu, kuna MVP wa Cameroon, alafu kuna wa MVP wa hapo mbele ya Bukoba. Tutaona tofauti ligi ikianza. Karibu sana Che Malone. Huu ndo ukuta wa Yeriko, mwamba kweli kweli. Anadabo yeye, anadabo Inonga. Shomari kushoto, Shabalala kushoto. Labda tujifunge. Hakuna wa kutufunga kwa ukuta huu. Hakuna goli itapita kwa ukuta huu. Huu ndio ukuta wa Yeriko. Tumetoa hela nyingi kweli kweli kumleta hapa. Vita ilikuwa kubwa. Huyu sio mchezaji aliyepewa thank you. Huyu sio mchezaji aliyemaliza mkataba. Huyu sio mchezaji aliyeachwa na timu yake. Tumenyang'anyana na wazungu. Niwahakikishie tu vita ilikuwa kubwa. Kapumzikeni. Wataondoka tarehe 15 kuelekea Uturuki kwa ajili ya kujiunga wenzao na pre-season. Kwa sasa wanashughulikia taratibu za kiusafiri, zikishakamilika kesho kutwa wanakwenda kujiandaa. Tukutane Simba Day, tukutane Tanga. Lakini hatujamaliza, kuna mashine nyingine tunaishusha muda si mrefu. Mwenyekiti Murtaza Mangungu amerejea jana tu kutoka kufanya huo usajili, na tulimtuma yeye kwa sababu kwenye hiyo nchi wanaongea Kireno na yeye anaongea Kireno. Atatua hapa, atakuja hapa, na niwaambie tu, msimu ujao watu hawatozungumza, watabweka. Karibu sana mwenyekiti. Nataka kujua tarehe ili afanye maandalizi yake, lakini vile vile maswali ambayo yanatukausha mate wana Simba, lini tunazindua jezi? Jumamosi saa 5 kamili asubuhi tutatoa matangazo yote. Lini tunazindua jezi tutasema Jumamosi, na tarehe ya Simba Day tutasema Jumamosi. Niwaambie tu na niwahakikishie, tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi kwa aina yake, haijawahi kufanyika duniani. Hata tusipofanya sisi Simba, alafu dunia watu wakaishi miaka 10,000 mengine, hakuna mtu atapata wazo la kufanya ambacho Simba tumepanga kufanya. Jumamosi saa 5 kamili asubuhi, matangazo mawili: lini jezi inazinduliwa na Simba Day ni lini. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Wana Simba,
Hatujamaliza, hatujamaliza.